Yo yo, mambo vipi watu wangu wa Mbeya, it's your boy IZO Business, nawakilisha Mbeya City na niko zangu hapa natazama Mbeya Yetu TV online. You already know what's going down. Holla.
Kwa hiyo rais ni nani? Rais ni John ndo anaongoza usukani. John Malecela? No, Magufuli ulimwacha ni bunge Chato, si unamkumbuka vizuri? Ngoja kwanza, unajua ya mambo haya mimi nidhani alipotoka Mkapa angepata Jakaya. Jakaya alitawala, akaja Kalitali, acha mengi, yani mambo ni moto, mambo. Amini siku dhambi, wewe Yanga mimi Simba, kuwa mpinzani sio dhambi. Ipo siku mtawala atakuwa mpinzani, Simba kichukua kombe.
Safari bado tunapong'aa, maisha ni safari, mali ipo bado sisi bado tunafika. Tumezaliwa kwenye njaa imetulea sisi kwa maana tumefuta. Mama yetu baba sema upinzani kuleta pesa kwa hata iwe onekana tuna maana tunataka kona zote tutarudi kama jina yote napa wakubabu wetu yupi rafiki na yupi ni mnafiki msadiki? Nasimama imara, niko fiti na wapima watoto hizi level hawafiki. Nimesimama wima sitoki.
Naitwa Jafet Mwaipopo. Mimi ni project leader ambaye nasimamia matamasha yote ya Coca-Cola and of course nasimamia sana Coke Studio na matamasha mengine ambayo yanafanyika kwa upande wa Coca-Cola.
Katika uzinduzi huu wa Coke Studio ambayo inafanywa na Coca-Cola Tanzania, na leo hii mko katika jiji la Mbeya, labda una lipi la kuzungumza juu ya uzinduzi huu?
Tumefurahia sana kwanza kufika Mbeya. So far ni kwamba Coke Studio 2019 huu ni msimu wa 6. Maana yake ni kwamba ilikuwa inafanyika before. Kwa hiyo mwaka huu tumepata bahati ya kupeleka baadhi ya wasanii Kenya, wamefanya kwa season 6, kwa maana kwamba tulianzia Dar es Salaam tumefanya uzinduzi. Wiki iliyopita Jumamosi tumefanya Mwanza, ilikuwa kama concert. Kwa leo tumepata nafasi ya kuja Mbeya kufanya concert nyingine, na baada ya Mbeya tutakwenda kufanya Dar es Salaam.
Na uzinduzi wenu unaambatana na wasanii katika jiji la Mbeya, mmekuja na wasanii gani?
Kwa Mbeya tumekuja na mtu anaitwa Roma na Stamina, kwa pamoja tutengeneza group inaitwa Rostam, lakini pia tumekuja na hizo tumemleta kwa sababu ni mtoto wa nyumbani, kwa hiyo akija na influence vijana wengi, lakini pia kuna kijana mdogo sana anaitwa Young Dee ambaye pia atakuwa hapa leo. Letu la kufanya concert ni kuhamasisha watu, kwa maana kwamba Coke Studio ni program ambayo inaonyesha kwenye TV. Kwa hiyo tunapokuja sehemu kama hii tunahamasisha watu wapate nafasi ya kuitizama. Kwa Tanzania wanaweza kuitizama kupitia East Africa TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2:30 usiku. Lakini pia kama umeikosa unaweza kuangalia kupitia YouTube, Coke Studio Africa, unaandika hivyo unaweza kuitizama. Mambo yote ambayo yalikuwa yanafanyika Kenya, wasanii wote ambao walikuwa wanaimba kule. Lakini kwa Tanzania tulipata nafasi ya kupeleka wasanii watano. Tulikuwa na Nandy, tulikuwa na Minimas, tulikuwa na Jux, tulikuwa na Harmonize pamoja na Rayvanny.
Mimi naitwa Agnes Andrew Mhina. Mimi ndo project director wa Coke Studio. Yeah. Coke Studio ni platform ambayo inahusisha wasanii mbalimbali kutoka Afrika. Kwa hiyo mara kwa mara kila mwaka huwa wanakutana kwenye jumba la Coke Studio, wanafanya mashup, wanatengeneza mziki kwa pamoja. Kwa hiyo unakuta wewe una ladha ya, kwa mfano mtu ametoka Nigeria na mimi nimetoka Tanzania, tunakutana tunachanganya mziki wetu, kwa hiyo ndio tunaita mashup. Yeah, kwa hiyo unakuja tunapata ladha fulani ambayo ni mchanganyiko wa ladha tofauti tofauti kutoka nchi tofauti za Afrika.
Labda lengo ni nini hasa?
Lengo haswa ni kuwakutanisha hawa wasanii wenye wanaofanya vizuri kwenye industry ya mziki, na pia kupata vipaji vizuri zaidi, na pia kutengeneza connection, kwa sababu tunajua mimi leo nitakapokutana na msanii ambaye ametoka Nigeria tukafanya mziki pamoja, tayari hapo ni connection. Nikitoka hapo ina maana amenifungulia mimi njia ya kuingia Nigeria, Nigeria nikajulikana, ama kama nimekutana na msanii wa Uganda akanifungulia njia ya Uganda, kwa sababu tunapofanya ile mashup ule mziki unasikika pia nchi ambayo msanii mwingine ametoka. Kwa hiyo ina maana ni platform ambayo pia inamkuza msanii fulani kimziki.
Katika platform hii labda kuna wasanii wa Tanzania, wanamuziki wa Tanzania ambao walipata fursa ya kwenda nje ya Tanzania ya Coke Studio.
Kwa miaka ya nyuma kuna wengi walipata, kwa mfano Diamond. Diamond kuanza kufanya mziki na wa Nigeria, platform ya Coca-Cola ndio ilimtoa. Ukiangalia hata Lady Jaydee naye pia alipitia kwenye nani, Alikiba, IZO Business.
Vanessa Mdee, ukiangalia sasa kama sasa hivi Vanessa Mdee anafanya vizuri sana na wengi ambao wanafanya nao mziki kama yule Mr. Eazi, kuna Panto Ranking, wote ni wasanii ambao walikutana nao kwenye Coke Studio.
Tunaweza kusema kwamba Coke Studio sasa inakuza vipaji vya wasanii kutoka nje ya nchi, sio?
Yeah, ni kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi kwa ujumla, lakini ni ndani ya Afrika.
Katika programu hii labda wasanii watarajie nini kipya?
Wasanii watarajie vitu vikubwa kwa sababu ukiangalia kama mwaka huu tumeleta wasanii tofauti tofauti na ambao walikuja kwenye jumba mwaka juzi, ina maana mwaka 2017. Kwa ina maana kama sasa hivi wamekutana na hawa wapya, ina maana pia ni connection nzuri ambao wameipata. Yeah. Kwa sababu unakuta kuna mwingine hajawahi kuwa na ukaribu na msanii ambaye ameingia kwenye jumba mwaka huu. Kwa hiyo ni platform nzuri na ni connection nzuri sana kwake kimziki.
Labda vigezo gani mnavitumia sasa kuwapata wasanii mbalimbali ambao wanaingia katika Coke Studio kwa kila mwaka?
Sana sana tunaangalia ni nani ambaye ana mziki ambao unapendwa katika kipindi hicho ambacho tunaingia. Alafu pia uwaga tunaangalia mara nyingi teen, kwa sababu Coca-Cola inahusiana na teenagers. Nikisema teenagers ni kuanzia miaka 13, 19, na kwa secondary target ni yao kuendelea miaka 19 kuendelea. Kwa tunapenda tuangalie ni wasanii gani ambao katika kipindi hicho au target market yetu ambao wanapendezwa nao.
Leo mko katika jiji la Mbeya, labda watazamaji wanatarajia kuwaona wasanii gani ambao mmeambatana nao katika jiji la Mbeya?
Kwa leo tumemleta Roma na Stamina ambao kwa pamoja wanaunda kundi la Rostam. Tumemleta Izo Business ambaye pia kwa sababu tumeamua tumlete huku kwa sababu yeye ni mzawa wa Mbeya. Alafu pia mwingine anaitwa Young Dee. Young Dee naye pia ni mzawa wa Mbeya. Kwa hiyo tumeona ni vizuri pia tukiwaletea wasanii ambao wametoka kwa hapa Mbeya.
Ya, kwa jina naitwa Jacob Ndaga, ni meneja wa kanda ya Mbeya. Ya, niko hapa kwa ajili ya kutambulisha promotion yetu inaitwa UTC Under the Crown Promotion, ambayo zawadi ziko chini ya kizibo. Promotion hiyo inajumuisha soda aina tatu ambayo ni Coke yenyewe, Coke Zero pamoja na Fanta na Sprite. Sprite ni Sprite ile ambayo tumeizoea kawaida na ile Sprite Zero, sasa hivi tunayo Sprite Zero, na Fanta ni Fanta zote, Fanta Orange, Fanta Pineapple na Fanta Passion. Promotion hiyo iko kwenye soda za aina mbili ambazo ni zile za chupa RGB zenye ujazo wa 350 ml na za plastiki za nusu lita ambazo ni hizo nilizozitaja, Coke, Fanta na Sprite. Lakini pia Coca-Cola kwa mwezi huu wa Februari tumezindua kinywaji kipya kinaitwa C+, Schweppes C+, kiko katika ujazo wa ml 400 ambayo bei yake ni shilingi 1000. Kinywaji hicho kina ladha ya limao na kwa sasa hivi kinapatikana kwa shilingi 1000 na pia kiko kwenye friji zetu na madukani kwa ujumla.
Yeah, bado ni ngumu kusadiki yupi rafiki na yupi ni mnafiki msadiki. Nasimama imara, niko fiti, na wapima watoto hizi level hawafiki. Nimesimama wima sitoki, nipe kisiki.
Zinachanganya sijui ni huku